Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ukosefu wa majengo ya kusindika bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali wadogo imetajwa kwa moja ya sababu zinazowanyima sifa ya kupata leseni ya alama ya ubora wa bidhaa, hivyo kuwafanya washindwe kushindana kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Kati ya wajasiriamali wadogo zaidi ya 300 waliopo mkoani Geita, ni wajasiriamali 10 pekee ambao biashara zao zina alama ya ubora inayotolewa na shirika la viwango nchini TBS.
Ni sehemu ambazo ni zinawapa tabu sana wajasiriamali wetu, lakini tumejipanga kama sasa hivi kwa kupeleka huduma karibu na zaidi na wananchi. Katika wilaya ya Chato tumejenga mabanda maalum yako pale, yako tayari. Kwa hiyo tutaendelea kujenga katika wilaya zingine, na hapa mkoani tuna maeneo ya wazi, wakija wajasiriamali tutapitisha ramani zao kwa kutegemea na viwango vyetu kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Kwa hiyo watazalisha na ubora tutafika.
Pamoja na kutokidhi sifa ya kuwa na alama ya ubora, lakini ipo hatua ya mafanikio ambayo wajasiriamali wamepiga.
Mkoa huu zitaongezwa thamani na zitauzwa katika mkoa kwetu, na mpaka sasa hivi napenda niwahakikishia kwamba kuna tofauti kubwa sana ya uzalishaji na ufungashaji katika mkoa kwetu ukilinganisha miaka 4 5 iliyopita. Sasa hivi tuna bidhaa nyingi zinatengenezwa hapa mkoa kwetu. Kwanza zamani tulikuwa tunapokea mikate kutoka nje ya mkoa wetu, sasa hivi tunajilisha, tuna sabuni za kwetu, tuna vitafunio vya kwetu. Kwa hiyo ni maendeleo na ni fursa, na kuna mwamko mkubwa wa wajasiriamali kama mlivyowaona.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la TBS Hamisi Mwanasala amesema mafunzo hayo yatawawezesha kupata uelewa wa maeneo yenye changamoto za kukidhi matakwa ya viwango kama elimu juu ya vifungashio na ufungashaji bora wa bidhaa.
Mafunzo ya awali na kukaguliwa maeneo yao na mifumo ya uzalishaji. Hivyo basi mafunzo haya kwao ni maalum kwa ajili ya kutoa uelewa zaidi juu ya maeneo ambayo yamewaletea changamoto katika kukidhi matakwa ya viwango. Maeneo hayo ni pamoja na elimu juu ya vifungashio na ufungashi bora wa bidhaa, taarifa za msingi za kuwekwa katika vifungashio, kanuni bora za uzalishaji na usafi na uhifadhi wa bidhaa, na uandaaji wa nyaraka muhimu zinazotumika katika utunzaji wa kumbukumbu za udhibiti wa ubora wakati na baada ya uzalishaji.
Mkuu wa wilaya Geita Fadhili Juma amewataka wajasiriamali kutumia mafunzo waliyoyapata vizuri ili yawawezeshe kuzalisha bidhaa bora.
Uongozi wa wilaya unaamini kuwa mafunzo haya ya wajasiriamali ninyi na wasindikaji ni njia muafaka ya kuleta tija zaidi katika juhudi za kuliletea taifa la Tanzania maendeleo ya haraka kulingana na fursa zilizopo hasa kwenye sekta ya viwanda.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.